Mwekezaji wa klabu ya Simba kuanzia siku ya tarehe 13 na siku ya tarehe 14 ameweza kuitisha kikao cha dharura. Sasa hapa nafikiri ni kujiandaa kisaikolojia, yaani kubali ukatae. Always napenda kusema ukweli, lakini pia na kunyoosha maelezo kuhusiana na hili, yaani mpaka muda huu kuanzia mashabiki na uongozi kwa ujumla, yaani taarifa iliyotufikia za chini ya kapeti ni kwamba muda wowote na saa yoyote bwana mkubwa akiona mambo haelewi, basi anajitema, lakini pia na kujichenga na kuendelea na harakati zake, kwa sababu kadiri siku inavyozidi kwenda lawama zimekuwa ni nyingi sana kutoka kwa kwamba labda pengine yeye ndo anayesababisha hayo yatokee. Lakini ni kwamba ishu nyingine na pointi nyingine ambayo Mohamed Dewji ambaye ni mwekezaji wa klabu ya Simba anazidi kuiongelea sana ni kuhusiana kwamba yeye hapati faida kwenye klabu. Yeye amekuwa akiinvest sana pesa zake, yani pesa zinazotumika katika nafasi za usajili, lakini pia na katika uendeshaji wa timu, yani uwekezaji wake umekuwa ni mkubwa sana kushinda hata yale matarajio ambayo amekuwa akiyatarajia aweze kupata faida na azidi kupata moyo wa kuweza kuwekeza katika klabu ya Simba. Kwa hiyo kwa nafasi nyingine azidi kutupa picha halisi kwamba yani kadri Simba anavyozidi kupotea, basi Mohamed Dewji naye anakuwa anapata ile loss of mind, yani akili yake inakuwa iko nje kabisa na klabu, kutokana kabisa kwamba yeye hapati faida, lakini pia uwekezaji ambao anatumia nguvu kubwa ya uwekezaji, lakini mapato na faida ambayo amekuwa akitarajia inakuwa ndivyo sivyo. Kwa hiyo ni swala la mashabiki wa klabu ya Simba kukaa attention, yani muda wowote na saa yoyote, na asilimia kubwa nafikiri kauli yangu hii watu wengi wataikumbuka sana kwamba Mohamed Dewji ni swala la muda tu, yani sasa hivi anasubiri ifike time ambayo klabu ya Simba itafeli kabisa ndipo aweze kujiachia. Na of course nafikiri ni wakati mgumu sana kuanzia kwa mashabiki, uongozi, lakini pia na wachezaji kwa ujumla, kwa sababu ni kipindi ambacho klabu ya Simba kwa sasa hivi inapitia wakati mgumu sana.